Abakira. Mwitaro ikaruku abakira. Jura Anwari kwirata tarime kusinya mwaga. Abakira. Mwitaro ikaruku abakira. Jura Anwari kwirata tarime kusinya mwaga.
Katika viwanja hivi tunao wazee wa mila koo hii ya Wairege ambao pia ni wajumbe wa koo zote 12, ni wanachama. Wazee wa mila, nyosha fimbo tuone. Wazee wa mila popote walipo, hawa wazee waendelea kutupa ushirikiano, mkuu wa mkoa.
Tony Robi Mangera, mimi ni mkazi wa Sirari. Kero yangu iko hivi: mbunge tuliye naye ana ubaguzi wa koo, anasema kati ya Wairege na Wakira, anatubagua sisi. Chama sio cha Waitara. Tunaomba Mama Samia aweze kutuletea mtu mwingine ambaye anaweza kuvusha chama, sababu chama ni kizuri, watu ndio wabaya. Na kipindi hata kwenye uchaguzi wake alikuwa anashika wakina mama hata uchi. Tunaomba hilo Mama Samia aliangalia kwa macho mawili.
Naitwa Babere Wambura Babere, ni kiongozi wa timu ya Sirari FC. Tulikuwa na mechi ya fainali tukiwa tukicheza na timu ya Nyamongo. Wakati mechi imeanza, kipindi cha kwanza kimeisha, ghafla tumbo lijitokeza uwanjani zikiwa umbwa mbili zikianza kukimbia, watu wanazifukuza. Ghafla umbwa moja ilipotea, ikabaki umbwa ya pili ikakimbia ikaingia kwenye goli la timu ya Nyamongo, wakaitandika na fimbo, ikakamatwa na ile waya, ikapiga mafimbo. Baadaye ile umbwa tukafikiri kwamba imekufa, baadaye ikajiondokea ikakimbia ikatoka. Baada ya mpira kuisha, tulishangaa Mheshimiwa Waitara anasema kwamba tuna wazee wa mila hapo wasimame wanyanyue fimbo zao. Wazee waliweza kusimama na kunyanyua fimbo zao, na baadaye zikaanza kutolewa zawadi. Ilipotolewa zawadi, baadaye tulipoamka, tulipopanda kwenye magari tukielekea kurudi nyumbani, kwenye gari tulikuwa tumekaa ambalo tulipata ajali. Kuna baadhi ya vijana walikuwa wamekaa kwenye siti ya nyuma waligonga gonga gari dereva, kuna mtoto amening'inia kwenye gari. Dereva akazuia breki akasimama. Aliposimama akamaliza, kuna kijana alishuka anaitwa Masibenda, akaenda kuangalia ile mtoto aliyekuwepo kwenye gari nyuma. Hakuonana na mtoto yoyote. Baadaye tu gari likaondoka umbali wa kilomita 100 tukapata ajali na kuweza kumpoteza kijana wetu ambaye ni Justin Mataro, aliyekuwa ni mtunza hazina wa timu yetu, na baadhi ya watu wadhamini washabiki wengine kuweza kupata majeruhi mengi sana, kama zaidi ya watu 40, na mojawapo nikiwepo mimi. Anaitwa Justin Mataro. Kifo chake ni baada ya gari kula mweleka likamrusha, kaenda likamlalia. Kutolewa mle tunakukimbizwa hospitalini, kuweza kuleta hospitali ya Sirari, wengine wakapelekwa Nyamwaga.